Kwa kukubali kuacha majukumu mengi uliyokuwa nayo na kuja kuungana nasi katika siku hii ya leo, tunasema asante. Katika siku hii muhimu, tunaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupa mikopo ya 4% kwa wanawake isiyokuwa na riba kupitia makusanyo ya mapato ya ndani ya halmashauri kujiinua kiuchumi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyotangulia kusema, leo ni maadhimisho ya siku ya kina mama. Tumekuwa na kauli mbiu maarufu sana kwamba popote penye maendeleo mwanamke yuko nyuma ya maendeleo hayo. Ni kweli akina mama mmekuwa kichocheo, mmekuwa wahamasishaji, lakini mmekuwa viongozi katika harakati za maendeleo kwenye sekta mbalimbali, kwenye maeneo mbalimbali, lakini mmekuwa kiunganishi muhimu sana kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo. Kwa nafasi ya pekee niwapongeze sana, lakini niwaambie bado mnahitaji kupambana, mnahitaji kushikamana, mnahitaji kutumia kila aina ya uwezo mlionao ili mfike kwenye yale matarajio yetu kama jamii. Nyinyi kundi lenu ni kundi kubwa lenye nguvu ya ushawishi, kwa hiyo ni watu muhimu sana kwenye jamii yetu ya Tanzania, lakini Ukerewe kama sehemu ya taifa letu.
Tukiaminiwa tuaminike. Tunakwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Naomba niwaombe sana kina mama, iwapo anajitokeza mwanamke, mkamfahamu mwanamke huyu ana uwezo wa kushika nafasi na akaitendea haki, tushike vigwegwe tumpiganie mwanamke mwenzetu. Tumekataa sera ya adui wa mwanamke ni mwanamke, bali kipenzi cha mwanamke ni mwanamke. Hapo vipi? Tushikamane, tuhakikishe tunakwenda kufanya kazi, tunakwenda kuhakikisha hatuendi kumwaibisha Mheshimiwa Rais usiku na mchana anapohangaika kuihangaikia Tanzania, lakini anahangaika akijua anahangaikia wanawake wa Tanzania. Kweli si kweli? Lakini hilo halisababishi kusema baba zetu, kaka zetu na vijana wetu hawafanyi kazi. Tukumbuke tunapofanya kazi vizuri, tumetulia, wakina baba wako nyuma yetu. Kina baba unguruma, tunajua umuhimu wenu, tunawathamini sana. Lakini pale tunapoingia wanawake, naomba mtuache wanawake tuwe kazini.
Nisisitize tu jambo moja, tunatoa mikopo ya 10% na mikopo hii inakwenda kwenye ustawi wa makundi matatu, na nyinyi wakina mama ni wanufaika wakubwa wa mikopo hii. Kwenye makundi hayo matatu, ukiondoa umri na taratibu za mikopo hiyo, nyinyi mnaingia kote kote. Lakini tulipokuwa tunajaribu kupitia, tumeona akina mama mnajitahidi sana kurejesha, hongereni sana. Kati ya makundi yote matatu, pamoja na changamoto kidogo, nyinyi mnafanya vizuri. Lakini niwaombe muendelee kurejesha ili fedha hiyo izunguke na wengine waweze kuitumia. Hilo ni eneo ambalo tunatakiwa tulisisitize. Msiporejesha mnaichafua halmashauri yenu. Kwa hiyo niombe msichafua image ya halmashauri.
Kwa hiyo siku hii imekuwa na thamani kwa sababu kwanza kiongozi mkuu wa nchi ni nani? Amiri jeshi mkuu wa nchi ni nani? Nitumie hadhara hii kumthibitishia Mheshimiwa Rais kwamba nitatumia vipawa vyangu vyote, karama na talanta nilizokuwa nazo kuhakikisha wilaya yetu ya Ukerewe inafikia malengo ambayo yeye amejiwekea ya kuona wananchi wa wilaya ya Ukerewe kupitia ustawi wao unapata maendeleo na wilaya yetu inapata maendeleo. Nataka niwaambieni, itakapofika 2024 natarajia kuona wakina mama wengi zaidi wakivuta fomu Za kugombea nafasi ya uongozi kwenye ngazi ya vijiji na vitongoji.
Tusoma miaka mingapi?
Miaka 15.
Unapiga